Kitu ya kwanza, mimi nakuomba msamaha kwa yale ambayo nimetenda, maovu ambayo yote nimetenda. Nikajua wewe uko na nguvu kuliko mimi. Umenigeuza nikawa mtu mwingine. Kama sio uwezo wako, singekuwa hivyo vile niko sasa, na singekuwa na nafasi ya kuja kuomba msamaha. Lakini kwa sababu ya mambo ambayo umenitendea na nimepitia kwa ajili ya zile nguvu uko nazo, ndio nimeona wacha nirudie, niwe mtu wa kawaida na nikuje nikuombe msamaha kwa maovu ambayo nimetenda, na kwa sababu umeniweza. Kile muhimu sana nimeita nyinyi mkuje hapa, nituje tukae niwaelezee ndugu zangu, nimewatenda maovu mengi na nimewadhulumu watu wengi, lakini kwa sababu ya uwezo wako naona niende na tuandamane sisi zote pamoja, niende nikakukabidhi zile vyombo nilikuwa nafanya kazi nazo za uganga. Usichome mbele ya hao watu, wajue ukweli. Nguvu zangu zimeisha na umeniweza. Na
Alright, so guys, naona doctor ndo yule ameanza kukuja. So mambo hapa yako live kwenye ground kabisa. Tusikie mambo inakuaje. Doctor ako na haraka, ni kama ako na ujumbe ama inakuaje?
Kwa leo kuna mazuri manze.
muende aje.
Sijui tuanzie wapi.
Daktari, habari yako?
Niko salama.
Mbona hutaki kunisalimia?
Si nimekusalamia mzee?
Hujanisalimia.
Nataka nikusalimie kivipi?
Kusalimiana na mikono ni mbaya?
Tutasalimiana baadaye.
Oh, sawa, kuna shida.
Daktari, thank you for coming.
Yeah.
Na tumeshukuru kabisa, tumefurahia umefika hapa. Unajua ulikuja ukatuambia huko around na sisi na tulikuwa na woga hapa. So muganga Mulyanguku ameomba msamaha director. Director naye amekuwa na moyo ambayo ni mgumu kidogo, hajaweza kumsamehe.
Nikuulize kabla hujaniambia kitu kingine. Wewe ukifanyiwa mambo yote utakubali hiyo msamaha?
Inalingana sababu yani you just feel like hapa roho yangu, unajua mtu kusamehe mwingine ni roho ambayo inatoka ndani ya nafsi ya mtu.
Sasa jiweke hii kiatu ya director wako.
Siwezi jiweka sababu mambo kama haya hayajanifanyikia doctor.
Ya cha kufanyikia. But kama ni wewe hii mambo ilikuwa imekufanyikia. Sasa hivi Mulyanguku amekuita, huyu mganga Mulyanguku atanataka kuomba msamaha. Itakuwa kirahisi hivyo wewe kumsamea?
Ina depend, inalingana kabisa, lakini sometimes inaweza kuwa ngumu. Ndio maana nikauliza, unajua sisi wakati ulituambia tuje hapa tupatane na mganga Mulyanguku, hatukuwa tunaelewa ni kitu kipi tunakuja kukifanya, sio? Tuambia enda mpatane na mganga Mulyanguku, yupo na maneno anataka kuzungumza nanyi. Tukakuuliza tu, sisi tuko na uoga kabisa, huyo jamaa anaweza tudhulumu kwa njia moja ama nyingine. Ukasema vipi? Nguvu zake zilifanya nini? Ziliisha kabisa. Yeye ndio huyu mwenyewe anasema nguvu uliua nguvu zake. Ama tuhakikishia kwamba akasema sasa hivi yani ameamua hata kusurrender kila kitu.
Kabisa hata sina uwezo.
Uko na uhakika huu mzee sasa anataka kusurrender kila kitu?
Kabisa sina nguvu.
Mimi sina uhakika sababu sina
Najua last time ile hukuwa alituambia na director hapa na Afisa Gideon, yeye ameachana mambo yake. Sasa hivi hata kuna crusade iko hapa. Ulisema ni crusade iko side gani?
Kuna crusade ilikuwa huko nikaenda, na mwishowe nikaona, unajua huwezi ukamaliza kitu safari moja. Ndio sasa wakati huu nimeamua kumaliza baada ya kunitendea kile kitendo ulinitendea.
Sasa unaona huyo mtu kweli ni mtu wa hakika kuaminika kweli, kaa ataja hii mambo yake yenye anafanya.
Kudhibitisha nimeacha. Kwanza, kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuomba msamaha kwa yote ambayo nimefanya, na ya pili nidhibitishe ukweli wa maneno ambayo nimeyasema.
Kabla mimi hujaniomba msamaha. Kabla hujaniomba msamaha. Wakati umeomba director msamaha, yeye amekuambia vipi?
Yeye tumeng'ang'ana, lakini yeye akaitikia kunisamehe. Isipokuwa nilikuwa nimemtendea mambo maovu, lakini mimi nikakubali na nikaona niombe msamaha kwa hayo nimemtendea,
Sasa unaona kwa yale mambo ulikuwa umefanya, ulikuwa na nia gani kumfanyia hiyo mambo?
na nikamwelezea ukweli wa mambo na vile nimejitoa.
Ulikuwa na nia gani?
Lenyewe nimeshamwelezea kile kilikuwa kina Nifanya nimtendee hayo, na ndio hata ye mwenyewe kaona nisamee, kwa sababu nimetoa chochote kiko kwa roho yangu, moyo wangu kabisa.
Yeah. Na wewe vile umeona amekusamea na roho yake ama amekusamea juu ni ile ya kusema amekusamea tu?
Daktari, samahani kidogo. Director mwenyewe hajasema kwamba amemsamehe. Tulisema hivi nikaona mganga Mulanguku amepiga magoti akaomba msamaha. So the finality comes from Rai People, atuambie kama yeye amemsamehe, kisha tuambie nini ulituambia tukuje kufanya hapa, na mganga Mulanguku yeye ana yapi ya kusema.
Najua ndio maana Mulanguku yeye mwenyewe mganga ananiambia ati wamepizana hapa na director na amemsamea. So ndio hiyo maana unasikia nikimuuliza huyu director mwenyewe amemsamea kutoka kwa roho yake ama ni ile ya kumsamea tu amesema amemsamea.
Ndio hiyo director, hebu nieleze.
Sasa kabla hujaendelea, director yeye
Umemsamehe?
Daktari, mimi naweza kuambia kitu moja.
mwenyewe ajisemee, kwa sababu nimemuomba msamaha, yeye ajisemee.
Haya, umpe muda tusikie anasemaje.
Unajua sisi binadamu kila mtu hukosea. But ile makosa yenye mzali amenifanyia mimi siko willing kabisa kumsamea. Mimi tu like mimi nataka tu wewe mwenyewe unieleze vile tutafanya. Juu kama mtu anataka kutoa uhai like itakuwaje ati nimsamee tu kiurahisi hata ametoka tu amekuja ati ameniomba msamaha. Na huyu mtu unajua ni mtu wa kubadilika. Sasa hata sema hivyo kesho usikie tena ameenda amefanya vitu zingine maybe. Okay, sasa najua haiwezi happen na si ati najigamba mimi. Sasa najua daktari yuko na amenikinga, unaona? Sasa hii hakuna kitu yote unaweza nifanyia kwa maisha yangu.
Kabisa ni kweli.
Hiyo naye najua.
Hata ya pili, kabla hujaendelea kuthibitisha, nimekuambia nataka tungojee daktari, na hata amefanya vizuri kuja, ili tuende kwangu, niende nikatoe vitu zote ambazo nilikuwa nafanya kazi nazo, nimpatie achome.
Mimi nitaamini daktari wakati yenye utachukua hizo vitu uchome, hiyo ndio nitaamini kabisa. Enyewe mtu ameamua kutoka kwa hiyo dini alikuwa.
Hiyo ni kwa maanisha nimeacha hiyo mambo ya uganga.
Sasa nikuulize mganga,
Daktari.
sasa hivi ulifanyia director. So next nani ulikuwa umepanga kwenda kufanyia kabla hii mambo yote tutakufanyia? Next nani ulikuwa umepanga uende kufanyia tena vituko? Juu nayo vile ulikuwa
Nilikuwa na mpango lakini nikaona hakuna haja. Nilikuwa na nia
Ulikuwa na nia kufanyia nani?
ya kufanyia ndugu yetu hapa,
Huyu naye ndio uweze naye kabisa.
lakini mimi nikashindwa kwa sababu yeye ako na nguvu.
Na okay, tuambie lengo lako ya wewe kusema tukuja hapa, na ulikuwa umeinsist sana ukasema tafadhali mimi nataka tuonane na nyinyi.
Sasa daktari, iko hivi, kitu ya kwanza mimi nakuomba msamaha kwa yale ambayo nimetenda, maovu ambayo yote nimetenda. Ya pili, nikajua wewe uko na nguvu kuliko mimi. Na ya tatu, umenigeuza nikawa mtu mwingine. Kama sio uwezo wako singekuwa hivyo vile niko sasa, na singekuwa na nafasi ya kuja kuomba msamaha. Lakini kwa sababu ya mambo ambayo umenitendea na nimepitia kwa ajili ya zile nguvu uko nazo, ndio nimeona wacha nirudie niwe mtu wa kawaida na nikuje nikuombe msamaha kwa maovu ambayo nimetenda, na kwa sababu umeniweza. Na nikaona kile muhimu sana, nimeita nyinyi mkuje hapa, nituje tukae niwaelezee ndugu zangu, nimewatenda maovu mengi na nimewadhulumu watu wengi, lakini kwa sababu ya uwezo wako naona niende na tuandamane sisi zote pamoja, niende nikakukabidhi zile vyombo nilikuwa nafanya kazi nazo za uganga. Usichome mbele ya hao watu, wajue ukweli, nguvu zangu zimeisha na umeniweza. Na ujue sasa hiyo kazi ya uganga sitarudia na imeisha. Sasa ndio nilikuwa nakwambia hivi, tuandamane, niende nikukabidhi hizo vyombo zote uchome. Maoni ni yako sasa, wewe utasemaje?
So uko na hakika sasa hivi umeachana hivi kwa sababu nguvu zako sasa hivi hauna nguvu hata kabisa.
Sasa hata sina hata
Na uko na uhakika hizo vitu zako unataka kuweza sote sijome na we ubadilike.
niwe kiumbe kingine,
Na mimi nikwambie jambo moja.
niambie daktari.
We umesema sasa hivi utakuwa kiumbe ingine. Ile siku tena utakuja kurudia kwa hii mambo, Unajua sisi hapo utafanya mambo zako, sisi tuende tuchome. Na unajua hizi vitu ambazo unafanya unaweza enda ununue tena uanze upya.
Nataka kukuambia hivi daktari, uganga wangu na vyombo zangu ambazo nilikuwa nafanya kazi nazo nilikuwa nimepewa na babu zangu, na sasa sina uwezo tena. Ukizichoma nguvu zangu hakuna chochote, kwa sababu kwanza ulinimaliza nguvu. Sasa hizo vitu ndio nataka niende, uende uzichome ziishe kabisa. Uwezo sasa sitakuwa na nia ama sitarudia hiyo kazi tena.
Hiyo kwa sasa hivi nguvu zako hauna nguvu kabisa.
Kweli.
Na uwezo ambao ulikuwa nao sasa hivi umeisha.
Kabisa ni kweli.
Vile umesema acha ikue hivyo, sisi tukaenda tukachome hizo vitu na mimi nitachoma kila mtu akiangalia.
Sawa. Ndio vizuri, ndio vizuri. Ili mtu ajue, kila mtu ajue nimebadilika na sitarudia tena kutendea mtu maovu tena katika huu ulimwengu.
Doctor, uko sure huyu mzee like maybe tukienda si njama anatupangia ama
Njama zake hata akipanga chama, mimi niko na nyinyi.
unajua nguvu.
Hizo njama zake amepanga hata siwezi fanya kitu chochote. Kwa hakika mimi niko na nyinyi, tutaenda huko. Kama ni hizo vitu alete tuchome. Na already kama ni jambo ambayo amepanga, sasa hivi hana nguvu za kufanya kitu yoyote.
Ukweli kabisa.
Ile tu kitu nilikuwa naomba doctor, ukienda pale si ndio like utuangalie before like kila kitu tu iko sawa. Ukichoma hizo vitu zikuwe tu zile vitu zenye zinafanya anapiga nazo maybe watu vitu, unaona? Hizo tu like hiyo tu ndio kitu tunaomba. Sasa atuletee maybe zile vitu zenye anajua hazifanyi kazi kutufunika macho, alafu after ametuacha tena aanze kutupiga vita ama apige watu wengine hapo nje, unaona?
Kila kitu ndakuwa tukifika huko nimeagiza ni zile vitu ambazo alikuwa anafanya kazi nazo ndio tunachoma. Juu siwezi enda huko kuanza kuchoma vitu ambazo sio zilikuwa zinafanya kazi. Na tumemwachia hizo vitu aanze tena kutafuta nguvu upya. Lakini hizo nguvu ambazo anaenda kutafuta upya hawezi pata hivyo kiurahisi. Juu sasa nguvu zake nimemaliza kabisa. Na kama anadhani yeye ataenda tena kutafuta nguvu apate, sasa hivi aje ajue nguvu zake hana nguvu. Na hana uwezo ule wa kurudisha zile nguvu zake ambazo alikuwa nazo.
Naomba sana akitaka kwenda kutafuta hizo nguvu, kama kuna place wanatafuta, enda akufie tu huko. Like kama ni mtu ameamua kubadilika, abadilike tu na roho moja, si ati tena anabadilika akiwa na roho zingine ndani, ati sijui anabadilika na bado kuna vitu zingine bado anataka kufanya, unaona? Akuta anakuja hapa kutufunika macho na bado kuna watu wengine. Unajua, najua si sisi pekee yetu ameumiza by the way. Najua maybe ni watu wengi sana ameumiza hapo nje. But hii kitu unajua wanasema siku ya mwizi ni 40. So yake ilikuja kushikika na wewe. Unaona? Na nashukuru Mwenyezi Mungu juu vitu alikuwa amepanga zote. Mimi nashukuru sana doctor, ulinisaidia. Na maybe sasa singekuwa niko hapa na nyinyi saa hii, but na appreciate sana kwa usaidizi wako na venye mlinisaidia. Juu mlianguka naye nasikia alikuwa anataka kunimaliza kabisa. Juu like
Ndio maana alikuwa anakata nywele yako kutoka kwa kichwa, hata hukuwa unasikia ikikata.
Maana ya kukata ile nywele ni gani by the way? Juu
we.
tumejaribu kumuuliza hapa tuambie vizuri. Maana ya kukata nywele ni gani?
So yeye amewambia maana ya kukata hiyo ama amekataa kusema hiyo kitu.
Alisema sema hivyo hatukuelewa.
Najua kitu moja waganga wanafanya ama mchawi anafanya, ukiona amekuja kwako amechukua nywele moja, hata akifanya hivi achukue nywele yako. Najua hiyo ni kitu ya hatari sana kuchukua kwa nywele yako. Ama akuja akate kasehemu kidogo ya nguo yako. Najua hivyo huyo mganga ameenda kukufanyia ama jambo ambalo yeye mwenyewe anahitaji. So hiyo nywele alikuwa anachukua, alikuwa anasema sasa uhai wa director wako hautaendelea tena. Na unajua hii nywele inamea.
Ni kweli Mulianguko?
Yenyewe ilikuwa hivyo.
Na unajua hii nywele ni kitu ya kumea.
So after nimepata ajali bado alikuwa na ubaya na mimi tu bado.
Alikuwa na upana wewe. Ndio maana akufanyia hayo mambo yote.
But tunasema siku zote si tunaamini like si binadamu kila mtu atakufa. Sasa hata ukinifanyia mabaya saa hii, kesho pia inakuhitaji.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si ati hizo nguvu zako kama hizo nguvu zinafanya ukuu sasa kufa sawa.
Ni kweli.
Lakini kama bado unazeeka na uko na hiyo uganga, ungejifanya basi kijana usizeeke.
Na dokta, kama inawezekana vile ambavyo umesema, wewe amesema anaenda kuacha mambo hayo yote.
Mimi kama kijana yako ningependa kukurequest kama inawezekana tuende sasa hivi mapema tufike kwao pale nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani sehemu za Ukambani huko, Ukambani, sehemu za Kitui.
Ukambani sehemu gani kabisa? Kitui halisi.
So hii kitu inakwanga Wakamba Kitui ni watu wabaya sana, kumbe si uongo. Inakwanga ni ukweli.
Ndio hawa sasa umejionea.
Doctor, unaona vipi?
Sisi tutaandamana.
Tutaamka sasa hivi tuende tumalize hiyo story. Director akue sawa. Melanie, by the way, Melanie alirudi pale mahali ambapo alikuwa anafanya kazi.
Hata hivyo ni ile siku tulikuwa tunampeleka ndio ika happen vile happen. But tashukuru Mwenyezi Mungu bado tuko hai.
Sawa sawa. Na mimi nimekubali.
Daktari, are we safe tukienda sasa hivi?
Tutaandamana. Tuko safe.
Nimekubali hata hiyo itendeke.
Tuamke tuende sisi to save time.
Okay.
So guys, tuko hapa Mganga Mulianguku. Leo tunaenda Kitui. No one is going to fuel my car except hii kazi ambayo tunafanya hapa. Na nyinyi mfanye nini? Muwatch and ensure mmesubscribe kabisa. Tazama video kabisa ndo mtupe support ya kupata angalau hela ambayo inatulipa kwa kufanya ama kwa kutembea pia kutafutia watu riziki. Doctor, Mulianguku njoo sehemu hiyo tembelea hapa, sisi tunahitaji kukuona. Doctor, tafadhali, nasikia Kitui ni kubaya.
Kubaya.
Kitui nasikia ni kubaya. Director, yuko wapi kabisa? Mulianguku ameamua kuniweka katikati.
Unajua sasa
Umeamua kuniweka katikati.
kidogo tu.
Nimekuwa kiumbe mpya na ndio sababu.
Unajua sasa sijui ni kipi ambacho kinafanya wewe uogope kuwa Kitui ni mbaya. Na ila hali mimi tuko na wewe. Na niko na uwezo wa jambo lolote likitokea, mimi niko na uwezo wa kuwazuia hilo jambo lisifanye nini?
Isitokee.
Ama lisiwafanyie kitu mbaya. Na sasa hivi wewe unasema Kitui ni mbaya, ila mimi nilikuwa nawaambia ni watume nyinyi wenyewe. Lakini nimesema hapa,
Hapo. Daktari nakuamini, sikatai, lakini we.
najua hamjanisika. Sasa unajua mnasema nyinyi Kitui ni mbaya, ni kama mimi nimewaambia nataka ni watume nyinyi wenyewe. Ili mimi tunaandamana na nyinyi, tunaenda na nyinyi huko.
Tukiwa na daktari naye hapo naye tuko safe kabisa.
Na ni jambo gani linafanya nyinyi muogope sasa?
Mimi nikiwa na wewe siogopi kabisa. Mimi nikiwa na wewe niko na morale.
Na Brighton mwenyewe anajua hakuna kitu ambayo itamfanyikia, ni saa tengeneza yeye kabisa.
Jua lakini mwanadamu ako na damu ambayo iko na woga.
Ile ya uoga kidogo manze.
Vile nimekutengeneza, umeijua ni wangapi wamekujaribu na wameshinda.
Sijajua.
Na hiyo kitu sijai open nikwambie. Lakini leo hii nimekwambia kuna watu ambao wanakujaribu sasa hivi lakini wameshindwa kukupata. Kwa ile uwezo ambao nilikuwa nayo nikaweza kukukinga. So sasa hivi mtu anakutafuta anafikiria atakupata kiurahisi akufanyie kijambo mbaya kwako, hataweza.
Okay.
Sasa acha tuandamane, tuende kwa hiyo mganga huku hizo Ukambani mahali amesema, sisi tutoe hizo vitu na kabla hizo vitu hajaleta, mimi nitaangalia na nihakikize kama hizo vitu ndio zile ambazo alikuwa anatumia.
Okay, so guys, tumetumwa misheni na sisi hatuwezi kataa. Polisi akitumwa misheni mahali fulani kama Haiti anahakikisha kwamba amefanya nini?
Amefika. Kuna wengi bado news zinatoka huko watu wanakufa lakini bado wanaenda kufanya kazi.
Amefika pale. Tunaelekea Haiti kufanya misheni. Tuombee kabisa, kisha baadaye mambo inakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, the next video, ensure umesubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu itakuwa ni fresh tena zaidi.